Mtu ambaye nimechelewa kumjua, kumfahamu zaidi Cukie Dady. Mtu unakaa unasikiliza ngoma ya Kusah I Wish alafu humjui the man behind ambaye amefanya ile kazi. Yaani leo ndo nimekuja kugundua baada ya kuona uliweka ile instrument kwenye Insta nani YouTube ya. Kwa nini upo low key sana?
Kwa sababu hata hivyo maproducer ni watu wa nyuma nyuma sana. Tungekuwa ni watu tunaonekana hata kwa video huenda ingesaidia, lakini kwa sababu ni watu ambao tupo ndani, kwa hiyo ni ngumu sana kutambulika.
Hao tunaowajua wenyewe wapoje?
Kwanza wamechanganya, wengine utakuta wanaimba kama hivyo kina Mocco Genius wanaimba, wengine wanatokea tokea kwa video za watu, lakini mimi huwa sipendi.
Upendi kuimba au upendi kutokea kwenye video, kwenye baadhi ya matukio ambayo tunatakiwa kuona maproducer au tunakutana nao?
Oh, sipendi kuonekana kama msanii. Mimi napenda kutambulika kama producer. Huwa sipendi sana kuonekana kwenye video za watu au kwenye mambo, yaani ni mtu fulani low key. Yeah.
Niliona umefanya kwenye Instagram account yako ulikuwa una cookie something na Lad Paul.
Ile ilikuwa ni project ya Marioo kwa sababu album ya Marioo nimehusika kama asilimia 60 na kitu, kwa sababu nyimbo kama 7 nimemix mimi kwenye album ya Marioo. Kwa hata project zake nyingi nilikuwa nasimamia mimi zile za album. Nakumbuka ilikuwa ni hoteli, nilikuwa namrekodi. Hiyo pia ilikuwa ni kazi ya Marioo. Kuimba mimi sipendi.
Lakini unajua
Sana najua mno.
una hela nyingi lakini kwenye muziki huko.
Ndio kama hivi naweza nikafanya na mtu labda kwa mfano kama nina project na Alikiba, na project na Marioo. Ndio hizo hela ambazo zitakiwa nipate hata nikiimba. Kwa hata nikiwaimbisha wao haina shida.
Kwani hauhisi jinsi ambavyo umetengeneza mdundo mkali kama ule wa I Wish? Alafu mtu akawa anawaza nije kumsikia Kuki wakati anaimba. Hauwishi kitu kama hicho, labda kuna watu watakuwa wanatamani.
Unajua mimi nishaamini njia ya music producer. Before mimi nimeanza naimba shule ya sekondari, nilikuwa naimba. Nimeimba lakini nguvu, yani njia ambayo kwa inanivuta sana ni ya music production. Kwa sababu nishachagua music production, ikabidi mimi nidili na music na muziki. Kwa hiyo kuimba hiyo ni swala jingine. Na maana kama narudi nyuma afu natafuta njia ya mwanzo. Kwa kama nishachagua kama mimi ni producer, ni producer mpaka saizi. Sidhani kama nina sababu yote ya kuimba.
Wengine ambao wanaimba wanakuwa na sababu zao.
Wanakuwa na sababu zao.
Lakini sababu waga zinakuja baada ya kutoa hiti ya msanii fulani imebutuka, ndo baadaye unamsikia na yeye huyu anaimba. Alafu before anakuambia before nilikuwa naimba, lakini tunakuja kumjua zaidi kwenye kuproduce. Baada ya kutoa kazi nzuri inaanza kuingiza hela, msanii mafanikio, ndo na yeye anaingia kuimba.
Cha msingi umeona huu muziki. Producer, yani producer kuwa msanii ni sawa na mchezaji labda kuwa kocha. Yaani tayari yupo kwenye mlolongo. Yaani yupo kwenye nafasi ambayo, yani yupo kwenye career yake bado. Sio mbaya kwa sababu ni vitu ambavyo vina relate. Sio mbaya.
Lakini target zenu zinakuwaga pale ambapo umeshafanya kazi nzuri ndo mnaingia kwenye kuimba. Yaani kwa nini msianze moja kwa moja kwenye kuimba? Yaani wewe unaimba, ni producer pia, lakini tunakujua mule mule. Lakini baada ya kufanya kitu kizuri ndo unarudi kwenye muziki, then unasema before mimi nilikuwa naimba, sasa mbona hatujaanza kujua katika kuimba?
Sasa hiyo iko hivi. Unajua producer akifanya kazi hapo kwa mfano imeenda. Tayari si anakuwa na jina. Ni sawa na mtu alikuwa anapigania, labda anapigana akapata kisu. Chochote kile anaweza kakikata. Yaani tayari kashapata mamlaka kwamba bwana mimi saizi nina jina. Naweza nikaimba, naweza nikafanya nini mtu akanisikiliza. Tayari nishakuwa maarufu, kwa hiyo tayari ana uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa hiyo ndio hicho, hiyo ndio maybe ni sababu.
Umeproduce ngoma nyingi kubwa. I Wish ni ngoma kubwa, ya Marioo na Red Paul ni ngoma kubwa. Wanakulipa? Walikulipa ama unalipwa?
Na ndo sababu naendelea, kwa sababu kama ningekuwa silipwi, sasa ninachokipata ni nini kwenye muziki?
Sema kweli bwana.
Huo ndio kweli. Huo ndio kweli. Kwa sababu mimi siwezi nikafanya kazi before mtu hajanilipa. Hicho kitu hakipo hicho. Hicho kitu kwa sababu mimi namuona hivi. Ukichunguza labda kazi ambayo nimefanya na wasanii wadogo ni chache sana, kwa sababu maybe wanashindwa ku afford price. Huwa mimi ni kwenye hela ni monkey.
Kazi inayotoka ikiingia sokoni ikipiga pesa milioni 20, wewe una pasenti yako pale.
Yeah. Na percent.
Bora unacho tuambie, sija kuwa mwisho wa siku ukaja kutulalamikia.
Ujikuta nalalamika hicho kitu. Ujikuta nalalamika.
Leo tarehe 28 unajua mwezi wa 4. Tumenukuu siku ya leo. Kabisa. Unafanya nao kazi kwa mkataba ama in kesho akishamaliza unapewa kazi yako, unapewa pesa yako,
Kazi ya production hamwezi mkamalizana, labda maybe labda mkubaliane, kwa sababu hata kama atakulipa cash bado beat inabaki kuwa mali ya producer. Kwa hata kama ataendelea kufanya kazi labda kazi ile ikaenda zaidi, bado mimi kuna percent kama producer inabidi niendelee kupata. Na hiyo ni lifetime. Kwa hiyo kazi zote ambazo tunazifanya hela yake ni ya milele. Hawezi akakulipa kwa siku moja, hela yake ni ya milele.
hata hiyo hela.
Maana kama maybe labda hela inaingia kila labda miezi mitatu, ni lazima upate, kwa sababu beat haibaki kuwa mali ya msanii. Kwa kama ataendelea kuuza bado na wewe una percent yako.
Kwa hiyo ile ngoma ya I Wish una bei gani mpaka sasa hivi?
Unataka nihitaji? Si niwekeje? Na hela nyingi sana kwenye I Wish. Na mpaka leo unaendelea kula hela za I Wish.
Bei gani? Kama bei gani mpaka sasa hivi unaingia?
Nikitaja ndaogopa kwa sababu nimekula nyingi mno.
Milioni 50.
Sikumbuki. Sikumbuki.
Nimekuingiza pesa nyingi sana, karibu milioni 100 na I Wish.
Sikumbuki.
Lakini kwenye
Naweza kama nimekula pungufu ya hiyo, lakini sikumbuki kiwango sahihi. Kwa sababu bado ukiachana na hela ambayo inatoka direct kwenye kazi, lakini kuna yale marupurupu afu na vile visababishi, labda I Wish imeniletea labda maybe tuseme labda la dipo, maybe I Wish imeniletea fulani. Kwa hiyo yote hao ni vitu ambavyo napata kutokana na kazi niliyofanya. Yeah.
kwa toka umeanza kuproduce hivi, yani 100% kila kitu kipo kamili, hamna kitu ambacho kinapungua, changamoto yote ambayo unakutana nayo labda tuseme hizo zote hakuna, unalipwa vizuri, pesa inaingia na kila kitu kinaenda sawa kabisa, yani hamna tatizo.
Hakuna kitu bwana kina changamoto. Hata kama kitu kingekuwa kinaendeshwa kanisani bado tu changamoto zitakuwepo. Kuna mwingine anaweza akataka kufanya kazi na wewe afu asiende sawa na makubaliano yako. Na hizo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo.